Point ni zaidi ya habari.
Taarifa zinazotolewa na serikali, kuna ripoti inaitwa BEST ya mwaka 2020 inasema kwamba school dropout, walioacha shule wasichana kwa mwaka 2020 wameripotiwa 71,151 na wavulana wameripotiwa 96,683. Kwa hiyo tunaona hapa bado wasichana pia wanaathirika zaidi, 71,000 kwa 96,000. Impact kubwa inatokea pia kwa wasichana kwa sababu wana mambo mengi zaidi katika nyanja nzima ya jamii. Na school dropout rate due to pregnancy, walioacha shule kutokana na ujauzito, ripoti hiyo hiyo tena ya BEST ya mwaka 2020 inasema kwamba kwa primary schools walikuwa 1135 na kwa secondary schools walikuwa 5398. Kwa hiyo ndio hali halisi ya vijana na changamoto ambazo na takwimu zinavyoonyesha kwa vijana wa Tanzania ambao wako Tanzania wanaishi hapa na takwimu zao ni hizi kwa kifupi.